Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Natanguliza shukrani zangu za dhati kwa Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunipa neema ya kusimama kwa mara ya kwanza kabisa kwenye madhabahu ya Joy kulitoa neno lake. Pia ninashukuru uongozi wa kanisa mama kwa kuweza kuona ni vyema kabisa siku ya leo nisimame madhabahuni kulisha neno la Mwenyezi Mungu. Na nimemalizia kabisa kwa wote waliopata neema ya kuja siku ya leo mahali hapa ili tuweze kuchangia neno la Mungu. Mwenyezi Mungu atubariki sote. Kwa majina naitwa Zamiri Safi Kumwene Simplice. Haya ni majina yangu. Hatutakuwa na muda mwingi wa kuponda. Asubuhi ya leo tunakumbushana neno fupi inayosema madhara ya kutokutii neno la Mungu. Hilo ni neno ambalo tutaliona asubuhi ya leo, madhara ya kutokutii neno la Mungu. Na tutaona kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza 13, 13 hadi 18. Tutasoma kwa msaada wa Kristo. Nimesema Wafalme wa Kwanza sura ya 13 mstari wa 13 tunamalizia 18. Hivyo akawaambia wanawe, nitandikieni punda. Walipokwisha kumtandikia punda, akampanda na kumfuatilia yule mtu wa Mungu. Akamkuta ameketi chini ya mwaloni na akamuuliza, je, wewe ndiwe mtu wa Mungu kutoka Yuda? Akamjibu, mimi ndiye. Basi nabii akamwambia, karibu nyumbani pamoja na mimi ule. Yule mtu wa Mungu akasema, siwezi kurudi na kwenda nawe, wala siwezi kula mkate au kunywa maji pamoja nawe mahali hapa. Nimeambiwa kwa neno la Bwana, kamwe usile mkate au kunywa maji huko, au kurudi njia uliyoijia. 18 na mwisho. Yule nabii mzee akamjibu, mimi pia ni nabii kama wewe, naye malaika alisema nami kwa neno la Bwana, mrudishe aje katika nyumba yako ili apate kula mkate na kunywa maji. Lakini alikuwa akisema uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Na tuombe. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mfalme wa mbingu na nchi. Ni asante jina lako kwa ni mwema. Asante kwa neema yako ambao umenifanya mimi kusimama madhabahuni mahali hapa ili kuweza kulisha neno lako. Basi naomba peke yako unitumie kama spika ya kupaza sauti, lakini peke yako nena na wana wako. Basi nimesimama hapa kumkemea yule alaye asipate nafasi ya kupokonya mbegu hili ambayo inapandwa ndani ya mioyo ya wana wako. Nahitaji neno hili liweze kuchipuka na liweze kuleta afya katika maisha yetu ya kila siku. Asante kwa kuwa ni mwema. Pepo zote za kila aina, za fujo, za kusinzia, na zitiisha na kuzinyamazisha kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Basi tutaona historia ndogo ya kitabu hiki cha Wafalme. Mwandishi wa kitabu hiki cha Wafalme wa Kwanza hafahamiki, lakini katika mapokeo ya Kiyahudi wamesema kwamba Nabii Yeremia ndiye aliyeandika kitabu hiki Pamoja na kundi nzima la manabii. Kitabu hiki kimeandikwa pale Israeli mnamo mwaka ambao pia haujafahamika. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Na wahusika wakuu wa kitabu hiki ni Daudi, Solomon, Yeroboamu, Roboamu, Eliya, Ahabu na Yezebeli. Hawa ndio wahusika wakuu ndani ya kitabu hiki. Hii ni historia ya nabii kijana na nabii mzee. Baada ya mfalme Yeroboamu kuasi sauti ya Mungu na kuleta machafuko katika Beteli, Mungu alimtuma nabii kijana kutoka Yuda aende akamuonye mfalme Yeroboamu. Basi alipanda punda wake na kuelekea pale Beteli. Alipofika kwenye mlango wa madhabahuni, mlango wa hekalu, alimkuta mfalme Yeroboamu amesimama madhabahuni anafukiza uvumba. Basi alisimama na kumwambia, "E madhabahu, madhabahu, patazaliwa na mtoto mahali hapa anaitwa Yosia, ambaye huyo atapasua pazia na kumwaga majivu ya hekaluni." Lakini mfalme Yeroboamu aliposikia sauti ya nabii kijana alikadhibika sana na kumnyosha kidogo kumwambia kwamba mkamateni yule. Alivyonyosha mkono, mkono ukawa umekatika moja kwa moja, wala haukuweza kurudi tena katika mwili wake. Basi katika ishara hiyo, yule mfalme Yeroboamu alimsihi nabii kijana na kumwambia, ninakuomba wewe kama mtumishi wa Mungu umsihi Mungu wako, umuombe Mungu wako ili aweze kunirejeshea mkono wangu tena. Kwa kuwa Mungu ni mwingi wa rehema, basi yule kijana aliomba na mkono ukaweza kurudia nafasi yake kama awali. Mfalme moja kwa moja alimkaribisha nabii waweze kufurahi pamoja na kutumia chakula, lakini nabii alisema kwamba nimeambiwa kwa neno la Bwana, nitapofika hapa nitoe taarifa kama nilivyoagizwa, alafu nisile chakula wala kunywa maji wala nisirudi kwa njia ile ambayo mimi nimeijia. Basi nabii kijana kachukua njia nyingine akarudi. Katika hekalu palikuwa na wanawe wawili wa nabii mzee. Walipofika nyumbani, wakamwambia mzazi wake, eti baba, pale hekaluni kumefika nabii moja, amesema moja, mbili, tatu, nne. Akamsimulia yote yaliyopitikana pale hekaluni. Akauliza hivi hivi, yule mtu kaenda njia gani? Akamwambia tumemwona amepita hivi. Basi ukifika hapa 13 akasema nitandikieni punda. Basi wanao akamtandikia punda, akampanda ule punda, akamfuata. Alipoenda akamkuta ameketi mwaloni, amesimama, amepumzika. Akamuuliza, je, wewe ndiwe mtu wa Mungu kutoka Yuda? Akamwambia, mimi ndiye. Basi akamwambia, nimeambiwa na malaika ya kwamba nikurudishe wewe, ule chakula, unywe maji, tuketi pamoja tufurahi. Lakini yule nabii kijana akamwambia, hapana, siwezi, kwa kuwa nimeagizwa na Mungu nisile chakula wala kunywa wala kufanya kitu chochote mahali hapa. Akamwambia, hapana, na mimi ni nabii kama wewe. Kama ni nabii kama wewe, nimeambiwa kwamba urudi. Lakini Biblia inasema kwamba yule nabii mzee alikuwa amesema uongo, amemdanganya. Kumbuka kwamba neno letu linasema hasara au MAAZARA YA KUTOKUTII NENO LA MUNGU. Akawa amerudi pamoja na nabii mzee, hakujua kama amemdanganya. Hata angekuwa wewe, ninafikiri hata na wewe ungekubali tu kiurahisi.
Kwa kuwa alipokuwa madhabahuni mzee yule hakuwepo. Kwa maneno ambayo ameyaleta, ameleta maneno ambayo ni tofauti, ambayo amepindua maneno ambayo aliambiwa. Lakini ni kuwa makini katika utumishi. Sio kila neno ambalo unastahili kusikia, sio kila neno ambalo unastahili kuambiwa na ukaliwekelea maanani. Hebu tafakari kabla ya kuchukua hatua. Aliporudi wakaketi, wakala chakula, wakanywa maji. Neno la Mungu likamjia yule nabii mzee tena kumwambia, wewe kwa sababu umekataa kutii neno langu na kusikiliza mashauri mengine, basi kama mifupa yako haitaziwa kwenye makaburi ya babu zako. Walipomaliza kutumia, nabii mzee akamchukua kijana akamsindikiza, akamwacha huko, kijana akaondoka. Alipofika njiani akakutana na simba, ikamrarua na ikamuua. Basi yule simba amesimama pale, hajamla, hajararua punda wala kula punda. Wamekuta mzogo uko pale, punda yuko pale na simba yuko hapa. Watu walipokuwa wanapita wakaona, simba itokaje, imekuweje kuweje hii? Simba ni mnyama mkali ambaye chakula chake ni nyama za watu au nyama za wanyama wengine. Sasa imekuwaje kararua mtu kamuacha hapa? Punda ambaye ni chakula chake cha siku kakiacha hapa hapa. Wakaenda wakatoa taarifa. Yule nabii mzee akasema kwamba yawezekana ni yule kijana, yule nabii kijana. Basi alienda na kweli akamkuta ni yeye, akamchukua na akaenda kumzika nyumbani kwake, akafanya matanga kule. Na alipomaliza kumzika akaambia wanawe, nitapofariki mimi nahitaji mwili wangu mkauzike juu ya mifupa ya huyu nabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Mada: hasara ya kutokusikiliza neno la Mungu au sauti ya Mungu. Wengi ambao tuko hapa, wengi tunashindwa kusikiliza sauti ya Mungu inasema nini ndani yetu. Na kumbuka kuna mzee wangu mmoja alikuwa ananipa historia ya kwamba kule nyumbani kabla vita vijaja kulikuwa misionari kutoka nchi za magharibi kama vile hizi Marekani, Uingereza na kadhalika. Wakawa wamesema hivi, sisi kwetu hatuna Mungu tena. Kwetu sisi nchi za magharibi, uzunguni, Mungu hayupo. Lakini ninyi huku kwenu Mungu bado yupo, kwa sababu ninyi bado mna maadili, ninyi bado mnamtambua Mungu wa kweli. Lakini sisi kwetu hatumjui Mungu tena. Kwa ninyi ndio mtakaye kwenda kule kwetu kutuhubiria, ninyi ndio mtakaoleta maadili kule kwetu. Lakini walisema kwamba kwenye mkutano ule hakuna hata mmoja ambaye alimuelewa. Akasema huyu anasema nini huyu? Kule kwa kutafika nani? Hawa songololo miendo kwa kutola beni. Unaona, walisema hivyo. Lakini sasa hebu tazama. Hivi leo tumejaana hapa hivi. Sisi ni ngozi nyeupe au nyeusi? Asili yetu sisi ni wapi? Kwa nini tuko hapa? Unaweza kuniruhusu mchungaji niulize kidogo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini sisi tumejaana hapa Marekani, Australia, sijui Kanada, tunaenda huku Irlande, yani eneo zote. Kwa nini tumekuja huku sisi kama vile watu weusi? Tumekuja huku, walio wengi hawajui sababu za Mwenyezi Mungu kutuleta huku katika nchi za magharibi. Unajibu? Basi naomba.
Sababu kubwa ili ni kulipasha tena neno la Mungu, kuwakumbusha tena wale ambao wameleta Injili kuwa Mungu yupo na angali yupo, tuwakumbushe tena kwamba wamrudie tena Mungu jinsi walivyotuletea Injili.
Sawa, jibu nzuri sana. Lakini swali Ni kwamba kweli jinsi unavyojibu ndivyo tulivyo, jinsi majibu yametoka ndivyo tulivyo sisi hapa. Jibu ni kwamba hapana. Kwa sababu gani? Tunashindwa kutekeleza agizo la Mwenyezi Mungu. Amesema nini? Tumekuja hapa wengi tumejisahau sana, wengi wanajivuruga. Tumekuta maadili huku yameporomoka kwa kiasi kwamba kuna asilimia 0.5, asilimia 99.5 kiko chini, yaani ni asilimia 0.5 ya maadili ndio ipo. Ukiangalia huku watu wanatembea utupu, wanafanya mambo ya aibu, mambo ambayo hayafai, ambayo yanaonekana. Lakini tena sisi hawa ambao tumetumwa huku kwamba tuje tuwe walimu, tuwafundishe watu, tunakuwa la mode wote. Tumesahau shaba ya Mwenyezi Mungu kutuleta huku. Tumesahau kwa nini tumeletwa huku. Unakuwa wewe unakuwa na kapitula, unavaa kapitula safari. Unakuwa unavaa nguo ambazo hazifai kuvaa mbele ya mzazi wako, mbele ya jamii unavaa, hasa kwa wanawake. Mtanisamehe kwa sababu nimewagusa, lakini ndivyo tunavyoona. Jana nilikuwepo hapa. Hapa nilikuwepo. Wakati tunarudi tukafika sheli na mwalimu kwenda kunywa mafuta. Jameni, tulioyakuta pale, yani hawezi kuongeleka. Hawezi kuongeleka. Mwalimu kaniambia eti ndio hivi hivi tu, wewe waone tu hivyo tu. Unaona? Yaani ni mambo ambayo kuna mporomoko wa maadili ambao hauko kawaida. Na sisi hawa ndio tunatakiwa turudishe yale maadili yaliyokuwepo. Sisi hawa ndio tunatakiwa turudishe heshima Mwenyezi Mungu katika nchi za magharibi. Walio wengi hapa walikuja ni wachungaji, waimbaji, wainjilisti, walikuwa na vyeo makanisani, walikuwa na huduma nyingi makanisani, lakini walipofika hapa talanta wakazika. Inakuwa ni twende na wakati. Kweli umekuja twende na wakati au hujui sababu za kufika huku. Hivi wewe ukoje wewe? Hivi wakati wengine mimi waga ninawashangaa mpaka nashindwa hata kuwashiba jameni. Hivi mpaka wewe uwe kama ulivyo wewe leo. Hivi wewe una mchango gani juu ya maisha yako? Mchango ambao unao kwa sababu ya maisha yako ni upi? Hivi kuna watu ambao wamefariki sasa hivi hatuko nao. Mwalimu jana ameniambia kwamba alipokuwa ametoka kazini pale kakuta ajali. Mtu sijui yawezekana walifariki kwa sababu walikuta tayari wameshasafisha pale watu wengi, maskari polisi wa wengi. Unaona? Sasa wewe ni nani mpaka uwe hai? Ile nguvu ambayo wewe unajivunia wewe ya kwenda kazini, ya kutembea jinsi unavyotaka, ya kufanya jinsi unavyotaka, umeitoa wapi kama sio Mwenyezi Mungu? Ule uhai ambao unajivunia kwamba mimi na uhai pumzi, wewe ujue pumzi hiyo hivi nalipa. Wewe ugua sasa hivi, pelekwa huko hospitalini, upatikane na matatizo ya kupumua, lisali moja tu unalipia hela ngapi? Lisali moja la kupumulia ile pumzi ya mashine unalipia hela ngapi? Ni madala dala ambazo haziwezi kuhesabika. Sasa unafanya wewe hii kazi hii pumzi ya Mungu unalipia ngapi? Hii ambayo unacheza tu hivi hivi, wewe umeletwa huku kwa malengo na mazumuni maalum, afu wewe unakuja huku unakwepa kama alivyokuwepo yule nabii kijana. Kaambiwa usile chakula, usinywe maji, wala usirudi kwa njia ile ile. Kafanya hivyo, lakini MAAZARA ya kupumzika njiani katokea. Laiti asingepumzika njiani asingemtokea. Na ndivyo ilivyo kwetu sisi. Tunakuja huku tunafunga mikono, tunakaa pale. Marekani ni uhuru tu kwenda mbele. Mabinti, wavulana, hakuna kuheshimu wazee, ni nini? Ni kila mtu kipe hayo. Kweli ndio hivyo. Wamama ni vurugu kwa akina baba, akina baba vurugu kwa akina mama, ndio ulivyoletewa huku.
Alikuwa na maadili ya Afrika, kufika huku kabadilika. Jameni, Mungu amesema kwamba kumbuka ni wapi ulipoangukia na ukatubu tena ukamrejea Mwenyezi Mungu. Tumepelekwa huku, hatujaja kustarehe, hatujaja kule zao wanaita chicken huku, hatujaja kunywa maziba huku wala kula maepo, hapana. Tumekuja kwa mpango maalum. Hivi sisi taifa letu kwa nini lije hapa? Hivi nafikiri sisi ni bora kuliko wale ambao hawaji huku? Sisi bora, lakini Mungu anajua kusudi na shabaha ya kutuleta hapa. Tufanye nini? Kwenye jamii ya Kikongo kuna maadili gani? Lakini sasa hivi wakina mama de panye toka kule hawataki. Inakuwa ni majipe na machindo ngi kulo mapantalo kubana ni kupita chwan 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 na maferme kule buma wa ajabu ajabu. Hivi ndio ulifuata huku? Ndio maadili yako? Jibu hapana. Tunabidi turudishe heshima ya Mungu. Tunabidi turudishe neno la Mungu. Maandiko yanatuambia kwamba aliyekuwa wa kwanza atakuwa wa mwisho. Injili imetoka huku ikatufuata kule. Lakini sasa sisi tunatoa injili kule kuleta tena huku. Unaelewa hicho kitu? Neno la Mungu haliendi bure. Maandiko yakisemekana ni lazima yatimie. Wametoa injili wakatupelekea Afrika. Hivi leo Afrika tunalazimika kutoa injili Afrika kule, kupeleka wapi? Nchi za magharibi. Kwa hiyo ni nafasi yetu sisi kuweza kusimama, kujipanga sawasawa, ili tuweze kutangaza neno la Mungu, ili tuweze kurudisha heshima ya Mungu. Ukifuata historia, tukishindwa sisi kufanya hii kazi, hakuna falme nyingine ambayo itatawala ulimwenguni. Hii ndio falme ya mwisho. Wamekwambia falme ya saba ndio falme ya mwisho, na falme ya saba Marekani ndio falme ya mwisho, ndio ya saba. Kwa hiyo tuna jukumu na tuna kazi kubwa la kuweza kutangaza neno la Mungu. Ukipoteza nafasi yako, subiri unadaiwa. Subiri unadaiwa. Kwa hiyo hii ni nafasi yetu ya kuja kurudisha heshima ya Mungu na kutangaza neno la Mungu ili kwamba waokoke. Kipindi niko Afrika nilikuwa ninaona kuna kwa mke rafiki yangu yuko pale Michigan. Yeye anakuwa ni mastile Congolese, inakuwa ni matepa kwenda mbele. Hivyo na marafiki zake wanamlazimu akiposti nguo nani mavazi kule Kongo, kule nyumbani Nyarugusu. Kuna wale wazungu wawili walikuwa wanatuma hela zao kule. Wanatuma na size zao, wanashoneshewa manguo, wanasema haya ndio mavazi ambayo yanastahili mwanamke kuvaa. Sio mavazi yetu ambayo tunavaa mavazi ya ajabu ajabu. Sasa sisi mavazi ya heshima tunatupa, tunachukua mavazi ya aibu. Sio kweli. Inabidi turudie kwenye line yetu, turudie kwenye mstari wetu. Tunaofanya ni vitu ambavyo viko tofauti, na hii ni chukizo kubwa, na tusipogeuka tutaishia wote hapa. Ajali hapa na hapo, kafanya ajali amefariki huyu, sijui kaenda kwenye kampani kule kakatwa mguu, huyu kafanya hivi, wote tutaishia hapa hapa na tunadaiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu atuhurumie. Kweli mtu anaweza kujiuliza, sitakuweje mimi nikaleta kazi ya Mungu, kwani nitafanya nini? Tumeambiwa kwamba tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, alafu mengine yote mtazidishiwa. Mfalme Sulemani wakati alipewa ufalme, alienda madhabahuni akageuka akamwomba Mungu, "E Mwenyezi Mungu, mimi nimepata ufalme bado mdogo mno. Jamani, siwezi kuongoza taifa la Israeli." Anahitaji nini? Aliomba hekima. E Mwenyezi Mungu, naomba unipe hekima ya kuweza kuongoza taifa la Israeli. Baada ya hekima kilichofuata ni nini? Utajiri, kila kitu alikuwa nacho. Sasa hivi maandiko nasema Kuanzia dunia iumbwe mpaka leo hakuna mtu ambaye ameshafanya mambo makuu kama aliyofanya Sulemani. Kwa sababu gani? Amejinyenyekeza na kuomba. Aliomba tu nini? Hekima tu. Hata sisi tukijinyenyekeza mbele ya mkono wa Bwana, Mwenyezi Mungu atatuinua kwa wakati wake. Usiende haraka na maisha. Ni kweli tumeambiwa kwamba Wathesalonike wa pili 3:10 inatuambia kwamba asiyestahili, ambaye hakufanya kazi hastahili kula. Ni kweli, ni lazima ufanye kazi. Mungu hataki wavivu. Fanya kazi kimwili, fanya kazi kiroho. Panga muda wako. Panga muda wako. Tukitazamana hapa tuko wengi mno. Wengi kabisa. Lakini kuna wale ambao wenyewe wanaona eti wamefika mbinguni. Hapa sio mbinguni. Bado nina wiki moja nafika hapa, kanichukua mkubwa yangu Mabanzo. Tukaenda huko msibani. Nilipofika huko nikaangalia, Mungu wangu, kumbe kuna makaburi mengi mengi kweli kweli. Sasa nikasema tu ni sawa sawa tu, hakuna cha kujisumbua nacho. Na huko watu wanafariki. Na huku watu wanafanya nini? Wanakufa tu. Kwa hiyo hakuna cha kujivunia ndugu yangu. Hakuna cha kujivunia chochote kile. Kile ambacho unajivunia na chenyewe kwa Mwenyezi Mungu ni bure. Jambo la msingi ni kukaa na kuweza kumtumikia Mwenyezi Mungu ili tuende katika agizo lake. Wengi ile masababu ya kusema eti mimi kazi, oh gharama nyingi nini na nini. Huko umekuta watu watumishi wa Mungu si wapo. Ukiangalia Korinto wa kwanza 9:6, Paulo amesema hivi: au je, mimi peke yangu na Barnaba tusio na uwezo wa kufanya kazi? Alifika katika mzunguko wa Injili kuta watu wako busy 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 busy. Hivi kwa hivi ina maana mimi Paulo na huyu Barnaba si ndio tuna uwezo wa kufanya kazi? Uwezo tunao, lakini bado tunafuata kwanza misingi ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu yangu, nimesimama hapa mchana wa leo kuweza kuwakumbusha lengo na makusudi ya Mwenyezi Mungu kututoa Afrika na kutuleta hapa Marekani. Hakuna mtu alipeleka maombi yake hapa ya kwamba mimi niende Marekani na akakubaliwa. Hivi watu wanasombwa kama utitiri kutoka Afrika kuletwa huko. Hivi hata akili yako na wewe haiwezi kufikiria kwamba kwa nini sisi tunaletwa kule Afrika, tutolewe Afrika tuletwe huku. Kwa nini? Alafu ukishafika huku wewe umeona tu imekwisha, kila kitu kiko sawa. Hebu jiulize, sababu ya kututoa Afrika na kutuleta huku katika nchi za magharibi ni ipi? Ndio hii ninawaambia hapa. Wamishonari kutoka huku nchi za magharibi wamefika wakatuambia kwamba sisi ndio tutakaoleta uamsho huku, sisi ndio tutakaorudisha maadili, sisi ndio tutakaoleta kuongoza tena watu huku nchi za magharibi, kuongoza wazungu, sisi ndio tutaongoza. Tusiposimama kwa nafasi yetu tutapoteza kila kitu, alafu kitakachotufuata tunajua wenyewe baadaye. Na Mungu alibariki neno lake kwa Yesu Kristo. Amen.